Naam, ladies and gentlemen, ni siku nyingine tulivu kabisa, tunakutana kwenye hii hapa junction ya kijanja zaidi hapa town inakwenda kwa jina moja tu la Darasa Huru. Na leo bwana, kwenye Darasa Huru tunazungumza mada moja inaitwa huduma ya kwanza. Na kwa nini tumekuja na mada hii? Mada hii basi na madhumuni matatu. Tutaangalia madhumuni hayo na hapo tutapata majibu kwamba ni kwa nini tumeamua kuja na mada hii leo ndani ya Darasa Huru. Mimi hapo wanaita Hakim Solaga, Dumelashupaza kwa swaga zaidi, lakini kwa heshima zaidi wanaita Baba Alima the Super Duper MC, mkali wa hizi kazi kutoka Uswazi. Twende pamoja kwenye hii hapa Darasa Huru leo tunakuja kupitia hapa hapa kitivo cha burudani na maarifa, Info TV TZ. Twende pamoja mpaka time zile pale tutakaposema Darasa Huru limekwisha kwa leo. Karibu sana. Na mpenzi mdau wa Darasa Huru, tunaanza kama ifuatavyo. Tunaanza kuangalia maana ya huduma ya kwanza. Huduma ya kwanza maana yake ni huduma ya haraka anayopatiwa mtu aliyepatwa na ugonjwa au jambo lolote linaloweza kuhatarisha afya au uhai wake kabla ya kufikishwa hospitali au katika kituo cha afya kwa huduma bora zaidi. Hiyo ndio maana halisi kabisa ya huduma ya kwanza. Maana nyepesi, inaeleweka, haina haja ya kurudia. Sasa tuangalie kama tulivyosema mwanzo, huduma ya kwanza ni swala ambalo lina madhumuni, na ndio maana tunafanya huduma ya kwanza, na sisi kuona umuhimu wa swala hili basi tukaja au sio bwana na mada hii leo katika Darasa Huru. Madhumuni ya kutoa huduma ya kwanza yako matatu, au sio bwana. La kwanza ni kuokoa maisha, la pili kuleta unafuu kwa majeruhi, lakini la tatu kufanya hali ya majeruhi isiwe mbaya zaidi. Tuko pamoja mpenzi mdau wa Darasa Huru? Basi tunaendelea kama ifuatavyo. Anakuambia mafunzo ya huduma ya kwanza yapo kwenye vituo vingi na kwenye taasisi mbalimbali, mfano Chama cha Msalaba Mwekundu na kadhalika. Hivyo huduma ya kwanza ni jambo la busara kujifunza. Yaani ni jambo la busara kwa mtu yoyote kupata maarifa au kupata zile ABC au sio bwana za masuala mazima ya huduma ya kwanza. Habari nzuri iko hivi mpenzi mdau, hata kama huna mafunzo ya huduma ya kwanza kindakindaki, kuna baadhi ya vitu vyepesi unavyoweza kufanya ili kuwasaidia majeruhi na watu wengine ambao wamepatwa na matatizo mbalimbali. Na vitu vyenyewe ni hivi hapa ambavyo tunaenda kuviangalia sasa hivi. Kwanza kuna matibabu ya dharura, lakini pili kuna kupata msaada, lakini tatu kuna tiba kwa majeruhi wanaovuja damu, na mwisho kabisa tutaangalia msaada kwa majeruhi aliyepoteza fahamu, aliyezirai au aliyezimia kwa lugha nyingine. Tuanze na nukta ya kwanza, matibabu ya dharura. Anakuambia kitu cha muhimu zaidi katika huduma ya kwanza ni kuokoa maisha. Yaani tunatoa huduma ya kwanza, lengo ni kuokoa maisha. Unapotoa matibabu ya dharura kuna kanuni ya kuifuata. Kanuni hiyo inaitwa Dr. ABC. Tuelewane vizuri hapa, Dr. ABC. Ukiangalia Dr. ABC ni neno ambalo kimsingi lina herufi tano. Dr. ina DR, kuna herufi mbili pale. D ina maana yake na R ina maana yake. Lakini ABC herufi tatu. A ina maana yake, B ina maana yake na C ina maana yake. Kwa nini waliita Dr. ABC? Hii ushaambiwa ni kanuni, na kwa kawaida ya kanuni, sifa ya kanuni lazima iweke katika namna ambayo itakuwa rahisi mtu kuikumbuka. Sasa basi, katika kanuni hii ya Dr. ABC, kila herufi inaashiria hatua muhimu katika kutoaji wa huduma ya kwanza au matibabu ya dharura. Tuanze na herufi ya kwanza D. D inasimama au D inaashiria neno danger, au sio bwana, ambalo Kiswahili chake ni hatari. Anakuambia katika hatua hii ya kwanza, kama kuna madhara yanayoendelea kwa majeruhi, jaribu kuleta usalama. Hapa wanatakiwa waweke majeruhi katika mazingira yaliyo salama zaidi kwa kuwaondoa katika mazingira ya hatari. Kwa katika hatua ya kwanza ni kuwatoa majeruhi katika mazingira ambayo yanahatarisha maisha yao na kuweka katika mazingira salama zaidi. Lakini tuende katika hatua ya pili ambayo inasimama inawakilishwa na herufi R ambayo inaashiria neno response la Kiingereza, lakini Kiswahili chake ni mwitikio. Hapa utajaribu kuangalia, je, kuna mwitikio wowote kutoka kwa majeruhi? Ili kujua kama kuna mwitikio kutoka kwa majeruhi, utaangalia sauti yake inavyotoka au kwa kumgusa the way atakavyoshtuka. Iwapo hakuna mwitikio, chunguza njia ya hewa. Nafikiri tuko pamoja wadau. Kwa kama hakutakuwa na mwitikio, basi utachunguza njia ya hewa. Na katika kuchunguza njia ya hewa, basi tutaenda katika hatua ngapi? Hatua ya tatu ambayo ni inasimama na inawakilishwa na herufi A, ambayo A inaashiria airway. Ni maneno ya Kiingereza airway, ambayo Kiswahili chake ni njia ya hewa.
Hapa utaangalia, je, njia ya hewa haina kikwazo? Na utaangaliaje? Hapa utamlaza majeruhi chali, utainua kichwa chake upande mmoja, alafu fungua mdomo. Angalia kama ulimi haujaziba koo na kutumia vidole vyako kutoa chochote kilichopo mdomoni. Inaweza ikawa chakula, uchafu, meno ya bandia na kadhalika. Kwa kama njia ya hewa kwa namna moja au nyingine imezibwa, basi unatakiwa umsaidie majeruhi kwa kuondoa kile kikwazo. Aidha labda ulimi umejikunja, umeziba njia ya hewa. Kama si ulimi, basi labda wakati ya dharura inatokea alikuwa anakula, basi chakula kimemkwama na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo utamsaidia kuondoa. Hiyo hatua ya tatu. Lakini utaenda baada ya hapo, utaenda katika hatua ya nne. Utaangalia upumuaji, au sio bwana? Na hapa ndo tunakuja katika ile herufi ya nne ambayo inasimama kama inawakilishwa na herufi B, ambayo B inaashiria breathing, na Kiswahili chake ni upumuaji. Hapa utaangalia, je, majeruhi anapumua? Ili kujua kama majeruhi anapumua, utachunguza kwa kuweka sikio lako karibu na mdomo wa majeruhi kwa angalau sekunde 10 kusikiliza na kuhisi pumzi. Ukiweka utahisi pumzi kama majeruhi anapumua, lakini kama hapumui hautahisi pumzi. Utaangalia kama kifua kinainuka na kushuka. Yaani mtu anayepumua kifua huwa kinapanda juu na kushuka chini. Hapa tunaona kabisa kwamba huyu mtu anapumua. Lakini kama hakuna dalili yoyote kifuani, basi ujue kwamba huyo mgonjwa hapumui. Iwapo hakuna pumzi, sasa umeangalia, umesikiliza kwa sikio, ukaangalia kifua, haukuona dalili yoyote, basi wanakuambia iwapo hakuna pumzi, haraka haraka mpulizie pumzi kwa kubana pua yake. Unaibana pua ya majeruhi, afu mpulizie pumzi yako zaidi majeruhi mpaka utakapomaliza pumzi yako kwenye mapafu yake.
Download exclusives from hitsgh.com.
Baada ya kufanya hivyo, utaangalia upumuaji wake ukoje. Akiwa hapumui, utaangalia mzunguko wa damu. Na hatua ya mwisho ambayo ni ndio hatua ya tano inawakilishwa na herufi C ambayo inaashiria neno la Kiingereza circulation, Kiswahili chake ndo mzunguko wa damu. Hapa utaangalia, je, kuna mapigo ya moyo? Ili kujua kama damu inazunguka, angalia kwa kuweka vidole viwili shingoni. Kama utahisi mtetemeko, damu itakuwa inazunguka. Na iwapo hakuna mzunguko wa damu wala kupumua, tafuta msaada wa dharura haraka kabla ya kuendelea. Nafikiri hapo ndo nukta ya mwisho, nukta ya mwisho katika hii kanuni yetu ya Dr. ABC, na nukta hii ya mwisho ndio inatupa picha whether kuendelea kumsaidia mgonjwa katika eneo la tukio ama la, basi kumsaidia mgonjwa akapata huduma zaidi katika kituo cha afya au hospitali ambayo ipo karibu. Na hapa sasa, baada ya kugundua kwamba mgonjwa labda hali yake sio nzuri, hali yake iko hatarini, basi unaenda katika nukta ya pili katika zile nukta nne za juu ambazo tumesema mwanzo, nukta ya kupata msaada. Nafikiri kwa leo tuishie hapa, ila wiki ijayo tutaendelea na nukta ya pili, nukta ambayo inatuambia namna gani sisi tunaweza tukapata msaada baada ya kugundua kwamba majeruhi hali yake sio nzuri na anahitaji huduma ya haraka sana. Waita Kim Solaga, Dumelashupaza kwa swaga zaidi, lakini kwa heshima zaidi wanaita Baba Alima, the super duper MC mkali wa hizi kazi kutoka Uswazi. Nikwambie tukutane wiki ijayo kwa sababu haya yanatuhusu sana tu. Usiache kusubscribe Infotv TZ kwa vitu vingi vizuri, burudani na masomo mazuri kama haya. Ciao.